Hii ndoto wewe inakurudia mara kwa mara.
Nisikilize kwa makini vizuri kabisa, mtu mzima ujue. Ule mzigo wenu mule ndani mimi siutaki.
Mjombangu,
Be.
hichi ndio nilichokuitia. Hivi vitu vilikuwa viwili. Baba yako na mama yako walipofariki waliacha vitu viwili, kulikuwa na sanduku na hiki unachokiona mbele yako. Lakini kaka yako aliondoka na sanduku na mpaka muda huu sijajua yuko wapi. Na hata hizo ndoto za ajabu zinaweza kutokea, yote ni kwa sababu ya mizimu. Jaribu kuongea na mizimu itusikilize, itaweza kusaidia hizo ndoto za ajabu kuondoka. Ila kikubwa, machafuko tangu niachiwe nyinyi watoto hayatakiwi. Masuala ya kiuniuni, upumbavu pumbavu hautakiwi, na ndio maana unakuwa na ndoto za ajabu. Sijui umenielewa mamangu?
Nimekuelewa mjomba.
Sawa. Hebu geuka. Mizimu kokote mlikolala, kokote mlipopumzika, mizimu naomba mumjalie huyu binti aepuke haya matatizo yote yanayomwandama. Kinachotakiwa huyu binti apate bwana wa kumuoa, awe msafi, na sio hivyo mnavyomletea ndoto za ajabu. Msaidieni binti yenu. Mizimu, jaribu kumwomba Mungu, anaweza akatusaidia mjomba. Sawa mamangu?
Sawa mjomba.
Masuala ya kiuni, masuala ya kipumbavu kwa barabarani, naomba uachane nayo. Umepata mwanaume, niletee hapa.
Sawa.
Ah, nenda kaendelea na shughuli zako. Ah. Huyu Sakulo atanipa matatizo. Haya, dada yake ameanza haya. Hii sijui uko ulimwengu gani.
Wewe mimi kila siku mimi nakwambia tukutane mpenzi wangu. Inafika sijui sasa hivi sijui nusu mwaka au kila nikikwambia tukutane sababu kibao, sijui mjomba, sijui nini, sijui nini, na kwa sababu kweli au unipendi mimi.
Sasa unasema hivyo jamani.
Hivi kuna mwanaume gani ambaye anaweza kukaa na mke wake ndani karibia nusu mwaka, mwaka mzima bila hata kufanya mapenzi? Hivi mwanaume gani ambaye anaweza kuvumilia?
Najua, lakini si unajua tena pale kwa mjomba, mimi ndo mkubwa pale. Shughuli zote za nyumbani nafanya mimi.
Au na mtu mwingine tofauti mimi unapenda mpenda?
Jamani, unajua mimi nakupenda wewe.
Sawa, najua, lakini sasa ni muda mrefu mimi na wewe tumekaa tuna mahusiano yetu, hujali hisia zangu, hujali chochote kuhusu mimi. Sijajua shida iko wapi. Alafu mimi naumia, juu jinsi gani sana naumia kuhusu wewe.
Basi nikuahidi leo.
Mm? Leo.
Nitakupigia simu alafu nitakuja.
Muongo bwana, unanidakia siku nakwambia hivyo unanidanganya.
Kweli tena, sasa mimi naye tuna utani.
Kwa leo serious.
Nitakuja kweli.
Kweli. Muongo bwana.
Jamani, kwa mimi na utani na wewe.
Utakuja kweli? Utakuja.
Haki ya Mungu tena.
Fanya basi wewe hivyo bwana, usiwe kila siku unaniambia nitakuja nitakuja, afu mwisho wa siku utokee.
Mimi si nimeshakuahidi.
Eh.
Nitakuja leo.
Yeah. Ah, bye.
Haya.
Mimi mjomba eh.
Haya.
Haya. Bwana ndugu yangu, nimefurahi sana kwa kuitikia wito wangu. Wewe ndiye mtu wangu karibu. Alafu wewe ni mshikaji wangu.
Eh, naelewa.
Bwana ndugu yangu, nimekuita hapa na jambo moja.
Ambalo linanitatiza mimi ndugu yako.
Jambo gani sasa nifahamishe?
Kuhusiana na shemeji yako yule Wema.
Wema yule mchumba yule.
Bwana Wema mimi nampenda, wenyewe unalifahamu hilo swala. Ni kweli. Kama mimi nampenda, ila sasa Wema kuna mambo ambayo ananifanyia yani mimi kidogo yananikata moyo. Wema mpaka sasa naweza nikasema nina mahusiano naye takriban
Mwaka. Ah, inafika. Unajua ni zamani mwangu. Wewe nakwambia kitambo.
Sasa tatizo ndugu yangu kuhusu Wema. Yaani Wema changamoto inakuja vipi unajua? Pindi tu mimi nitakapomwambia tukutane kimahusiano, ndio hapo inakuwa ni shida. Yaani pindi nitamwambia bwana tukutane bwana, njoo geto mzagamuo nini, anakuwa mbishi, anakuwa ni visingizio kibao nyumbani, mara sijui mjomba nyumbani niko peke yangu.
Kwamba unapomwambia
Yaani mwaka mzima imekuwa ni sababu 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 sababu, yani ananichanganya kabisa mimi akili yangu. Yaani sielewi, afu nampenda vibaya, huwezi amini.
hata kidogo mwaka mzima wewe mwenyewe unaamua nini sasa?
Kwa mimi kama mimi nampenda, alafu sasa nikamkolomea au nikamkaripia, anaweza akachukia. Alafu mimi nikakosa ninachokitaka. Ushaelewa? Kiufupi ndugu yangu nimekuita hapa, nilikuwa tu nataka unishauri.
Basi mimi cha kukushauri ndugu yangu, yule si ni mtu wako, unampenda, anakupenda, mwelekeze kwamba hakuna mapenzi ya kweli kwa sisi vijana.
Sana. Sana.
Hamna mtu anayemwamini mwenzie tunakupenda, tunapenda barabarani. Unanipenda kweli?
Njoo geto.
Mimi hapo ndo yani ndo ushauri wangu. Wewe jitahidi sana kumwelekeza kwamba kama kweli unanipenda, nimevumilia yamenifika, aje geto.
Ah, yule sasa ukimwambia swala la mzagamuo ndo hapo issue inapokuwa. Tukutane, yani wewe unakutana nuna, yani sababu kibao, mara hili mara hili, mara mjomba nyumbani sijui. Yani kiufupi simuelewi.
Samangu wewe nenda, ila hakikisha ndugu yangu akija nyumbani kama alivyosema yeye leo, akija uka namna gani vipi hapo usifeli.
Mzagamuo. Basi mimi naomba ndugu yangu tuachane, mimi kuna sehemu nawahi hivi mara moja. Baadaye kama mchumba akija nitakuja nitakupigia, nitakupa hiyo shughuli.
Basi oa akija unielekeze.
Ah, nitakuelekeza ndugu yangu bwana. Ah, wewe ndio wewe.
Nataka nijue ndugu yangu mapambano ya mwaka mzima yale yameishia wapi?
Basi siwezi kwa Mungu. Akija leo. Ya kwako napigia ni nakupigia chako kwa viwili.
Mimi viwili.
Wewe viwili. Basi sawa. Ngoja niende.
Poa ndugu yangu.
Poa.
Poa. Au si? Baba mwaka. Una moyo. Ugwadu umefika hapa.